Taarifa kemkem kutoka hapa KBC Channel 1 almaarufu Darubini. Mimi naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaura.
Usisahau mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti, na leo nitakuonyesha saa ghali zaidi duniani. Utashangaa ni ya pesa ngapi. Ile ambayo ukienda kununua dukani unawacha kila kitu.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa tukianza ni kuwa Mahakama ya Kimataifa juu ya Haki ICJ imesema kwamba hakuna mpaka wowote wa baharini uliokabiliwa kati ya Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Somalia.
Kenya ambayo inadai eneo lote la bahari karibu na pwani ya Afrika Mashariki huwa chini ya himaya yake, ilisema juma lililopita kwamba haitambui mamlaka ya mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague.
For these reasons, the court, 1, unanimously finds that there is no agreed maritime boundary between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya that follows the parallel of latitude described in paragraph 35 above. 2, unanimously decides that the starting point of the single maritime boundary delimiting the respective maritime areas between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya is the intersection of the straight line extending from the final permanent boundary beacon, PB29, at right angles to the general direction of the coast with the low water line, at the point with coordinates 1 degree 39 minutes 44 seconds south and 41 degrees 33 minutes 34.4 seconds east, WGS 84. The maritime boundary between the parties having been determined, the court expects that each party will fully respect the sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction of the other in accordance with international law.